Watano wakiwemo baba mzazi wakazi wa kijiji cha Mwawile wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kushiriki kumuoza binti wa miaka 14 kwa mwanaume mwenye umri wa miaka 40 kwa makubaliano ya kulipa mahari ya ng'ombe 9 na pesa taslim shilingi 100,000. Mwanahabari wetu kutoka mkoani Mwanza, Mabere Makubi, anayo taarifa zaidi.
Kisa mkasa hiki cha ukatili wa kijinsia kimetokea katika kitongoji cha Ibondo, kijiji cha Mwawile wilayani Misungwi, huku mtuhumiwa wa ukatili huo Buhoro Lukuyege wa kijiji cha Bushini wilayani Kwimba akitokomea kusikojulikana.
Nilikuwa nimepata taarifa pale, simu ilipigwa wilayani kule, nikaambiwa kwamba bana, kuna tukio ambalo limetokea katani kwako. Kuna binti fulani ambaye ana umri wa miaka 14 ameozeshwa na mahari imetolewa ng'ombe 9 za kutembea na shilingi 100,000 fedha taslimu.
Alikuwa anaozwa kwa mtu mzima, lakini taarifa hizi tulizipata baada ya yule muoaji kufika zahanati kwa ajili ya kupima afya ili sasa waende wakafunge ndoa ya kimila wakaanze maisha. Kwa yule nesi aliyekuwa anatoa hiyo huduma aliona hilo tukio na aliligundua kuwa analia. Kwa baada ya kumhoji, kukaa naye, akamueleza.
Baba mzazi wa binti huyo akizungumza huku akiwa chini ya ulinzi wa polisi akajitetea kwa maneno machache.
Huyu binti kwa kumjua kwangu, yani alikuwa anasoma anakomea darasa la kwanza, lakini wenzie saizi wana miaka 2 wameshamaliza. Lakini amekomea darasa la kwanza kabisa. Walileta ng'ombe 10 na mimi nilikuwepo kabisa, kwa sababu mimi walikuja kunialika huko.
Mkuu wa wilaya ya Misungwi Juma Sweda, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, amesema vitendo vya ukatili wa kijinsia katika wilaya hiyo kamwe havikubaliki.
Maelekezo hata ya mkuu wa mkoa wakati ule siku ya ukatili, wakati tunaazimisha mkoa wa Mwanza, alielekeza kwamba sasa hii itakuwa sasa ni vita kama ilivyokuwa tunapambana na majambazi wakati wa nyuma. Wananchi wa Misungwi wajiepushe na hiki kitu.
Akizindua maadhimisho ya siku 16 za kupinga vitendo dhidi ya ukatili wa kijinsia katika uwanja wa Furahisha, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella aliviagiza vyombo vya dola kuwashughulikia kwa nguvu zote watu wanaowapa mimba watoto wa kike na kukatisha ndoto zao kwa kuwaoa katika umri mdogo.
Inapotokea kesi ya binti kupewa mimba, inapotokea kesi ya mtoto kubakwa au kulawitiwa, tusiwe na muhali na mtu yoyote. Na mimi nasema tushuke na nguvu zote katika hilo RPC. Tusipige hesabu ni nguvu gani itumike. Huyo mtu ashughulikiwe.
Nikiripoti kutoka kitongoji cha Ibondo, kijiji cha Mwawile, wilayani Misungwi mkoani Mwanza, naitwa Mabere Makubi wa ITV.